Kemea mtoto wake. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa mimi na wewe tuna mapendeleo. Namba 2, hakutatua migogoro ya ndani ya familia yake. Hiyo tumeongelea sana. Vile Absalom alifanya, akaangalia tu, hakufanya kitu. Namba 3, alionyesha upendeleo au ulegevu. Tumesema pia hayo vile hana haja na yale yanafanyika, anaiziba tu sababu labda hataki kujulikane ni mbaya. Bwana asifiwe. Na si haya ni mambo tunafanya katika boma zetu. Hakuwa karibu kihisia wakati muhimu. Hasa tunaambiwa kwamba wakati Absalom mwenyewe aliondoka akaenda, wakati alijipata ni mkubwa, akaenda zake na ako na uchungu, akapotea. Vile vijana wetu najua, na Mungu asaidie, isiwe ni kwako, isiwe ni kwangu. Bwana asifiwe. Kuna wakati vijana asema mimi siwezi kaa hapa tena. Haleluya, siwezi vumilia tena. Akaenda. Wakati Absalom alienda, akakaa huko nje, akafanya mabaya mengine, lakini baadaye akarudi. Biblia inatuambia kwa miaka 2, 2 full years, Absalom alikuwa tu karibu na babake, lakini babake hakutaka amkaribie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati Absalom alikuwa anasema narudi, narudi, narudi kutoka bahari, baba unikaribishe, baba narudi. Analia. Bwana asifiwe. Anapatikana huko Kware. Ati niliona na vijana wangu analia tu wewe. Daudi alisema acha akae. Enzi za kuwa kuna wale watoto wetu labda walikosea na wanajaribu sana warudi, labda hajageuka zaidi, lakini unasikia ana tamaa ya kurudi, lakini bado anapatikana na tabia hiyo sio mzuri. Na wewe umesema mimi ndarikanirie na usio. Haleluya. Mama wako wale sisi tunajua kuongea hivi saa zingine najua. Mimi najua ndarikanire na ndingĩenda kumuona. Hii ni kusema kwa lugha hiyo ni Kiebrania. Haleluya. Kwa wale hawajaelewi Kiebrania. Tuseme hivyo. Hata sasa nimemaliza na hiyo mtoto. Absalom alikaa majuto ata na hisia zaidi zikawa baya katika maisha yake. Bwana asifiwe. Hakuna karibu, hakuwa karibu. Anguko lake maadili liliathiri familia. Sasa wakati labda tuseme kama wakati Daudi alikuwa anatoka doa anaenda kwa Bathsheba, ndio basi azae Sulemani na yule mwingine aliaga. Sasa wakati huo wao vijana wengine ni wakubwa zaidi. Hao kina Absalom ni wakubwa, ni vijana wakubwa. Kwa hiyo wanaona babake akitoka nje. Bwana asifiwe. Wanaona. Na kwa hivyo hata wao hawakuwa na haja wasitoke nje. Bwana asifiwe. Ni sababu walikuwa wamezoea tabia ya baba yao. Inaweza kuwa mimi na wewe, Bwana asifiwe, tabia zetu huko ndio zinachangia zaidi hata vijana wetu wenyewe wajipate huko na huko. Bwana asifiwe. Na vile mkimya, tumekimya zaidi. Haleluya. Sababu ninaingia. Bwana asifiwe. Tumezama hii na kimya. Bwana asifiwe. Anguko lake la maadili. Hata nani mwenyewe, hata Nathani wakati alikuja kumwongelesha Daudi, akamwambia wewe Daudi, acha nikwambie. Sababu wakati huo Daudi hajui nini anajifanya hajui yale amefanya. Akamwambia wewe, kuna yule maskini. Huyo maskini ako na kakondoo. Alikuwa na kakondoo. Au kakondoo kalikuwa hata si kakubwa, lakini ndio tu wale hiyo jamii ilikuwa nako. Na hiyo kakondoo kalikuwa kamependwa sababu ndio tu kalikuwa kakondoo kwa hiyo jamii. Bwana asifiwe. Na hiyo kakondoo hata wakati ile wale walikuwa nakula kama ni ugali, hiyo mkoroo ndio hiyo kondoo itafanya nini? Sababu labda hakuna shamba ya kulisha kondoo. Bwana asifiwe. Hata pale wanalala, sababu kanyumba ilikuwa ndogo, Bwana asifiwe. Pale na wanalala ndio kondoo inafanya nini? Nalala.
Lakini mfao kuna mtu mtajiri moja alikuja akaangalia, akawa na wageni. Akiwa na wageni akaangalia akasema, sasa hizi mbuzi zangu zile zimenona kweli, nitamwaga damu ya hii mbuzi zangu? Si basi niendee ile kakondoo kale maskini. Haleluya. Akaendea akakachinja, labda sababu kakakuwa kanono, labda alikuwa watu wake, wageni wake, alikuwa labda alikuwa anajua wageni wake wanapenda supu kuliko nyama. Bwana asifiwe. Najua sasa ile kondoo haijanona sana, sasa ina supu zaidi ya nyama. Bwana asifiwe. Sasa Daudi akasema, he, huyo atendewa mabaya ni mtu baya. Na akaambiwa ni wewe. Ni wewe. Ni kwa sababu umeenda umechukua mke wake Uria, uko na choice. Ukitaka kuchukua yule uko na mali. Kwa hivyo pia itatufundisha kwamba kukosa haki kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Pia inachangia watoto wetu waone, ala, babangu hana haki, dadangu ni corrupt. Kama mnyakua mali na corruption, mtoto wangu anakuangalia tu hivyo. Bwana asifiwe. Anakuangalia tu hivyo, na akijipata yeye pia ni corrupt, hauna budi kumuuliza kitu. Sawa, Bwana asifiwe. Kwa sababu pia imemzoesha hayo mambo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Maisha yetu inaonekana vile pia watoto wetu wangetaka kuyafuatilia vyema. Bwana asifiwe.